بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1442, katika darasa ni silsila ya Qasasul Anbiya, ingawa bado tuko katika utangulizi, kuna mambo muhimu ambayo kuna dharura ya kuyatanguliza kabla ya kuanza kuzungumzia Qasasul Anbiya. Na leo katika yale mambo ambayo ni muhimu sana yanayofungamana mara nyingi na visa ni jambo linalojulikana kama al-Israiliyat. Mara nyingi utasikia mtu sema al-Israiliyat. Hii Israiliyat ni nini? Mara nyingi sana hii jambo hutajwa. Nitatumia kitabu cha Usul at-Tafsir cha Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah. Hiyo ndio muntalaq ya kueleza hii mada. Al-Israiliyat الأخبار المنقولة عن بني إسرائيل من اليهود وهو الأكثر أو من النصارى. الإسرائيليات ni habari au yaweza kuwa visa ambavyo vimenukuliwa kutoka kwa Banu Israili katika Mayahudi ambao ndio zaidi, yarhamkumullah, au minan nasara, au kutoka kwa manasara. Kwa hivyo ukisikia Israiliyat ni zile habari zilizonukuliwa kutoka kwa wale waliopewa habari, waliopewa vitabu kabla yetu, Mayahudi na Manasara. Kasikia hiki kisa ni katika Israiliyat. Nafikiri mshaelewa maana yake. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah akagawanya hizi habari, kisha tutakuja kuzungumzia hapa tukiwa tuendelea hukumu ya kitendo kama hicho. Sheikh Ibn Uthaymeen asema watanqasimu hadhihi al-akhbar ila thalathati anwa'. Khabar zinazopokelewa kwa Banu Israili zimegawanyika vigawanyo vitatu. Al-awwal ma aqarrahu al-Islam. Zipo habari katika habari ambazo wazitaja Banu Israil, Uislamu umekiri na kukubali. Washahida bisidqihi, na kushuhudia ukweli wake, fahuwa haqqun. Kwa sio kila Israiliyati batila, la tartibuni. Kuna watu hutoa hukumu am, si hivyo. Kile ambacho kimeshuhudiliwa na Uislamu kuwa ni kweli, basi itabakia ni haki. Mfano, mithalu ما رواه البخاري وغيره عن ابن مسعود رضي الله عنه قال، حديث لبكري عن الإمام البخاري na wengineo katika أئمة الحديث kutoka sahaba Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu sema جاء حبر من الأحبار إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alikuja mmoja katika wanaovyuoni wa Kiyahudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Muhammad, akamwambia ewe Muhammad, Myahudi, inna najidu, hakika sisi tupata katika vitabu vyetu, Ni katika Taurat, anna Allah yaj'alu as-samawati ala isba', kuwa Allah ataziweka mbingu siku ya kiyama katika kidole kimoja, wal aradhina ala isba', na ardhi katika kidole kingine, washajara ala isba', na miti katika kidole kingine, walma wathara ala isba', na maji na mchanga katika kidole kingine, wasair alkhalaiqi ala isba', na viumbe vingine vilivyobakia ataviweka kwenye kidole kingine. Akataja habari hizi, kisha akasema fayaqulu, kisha Allah atasema ana almalik, mimi ndiye mfalme. Fadhahika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hatta badat nawajidhuhu, Mtume sallam akacheka mpaka yakaonekana meno yake ya mwisho, magego. Kwa nini? Tasdiqan liqawli al-habr, kusadikisha maneno aliyozungumza yule mwanachuoni wa Kiyahudi. Thumma qaraa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume sallam akasoma hii aya, wama qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun biyaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Kwa haya maneno hayakupingana na hii aya, yakawa sawa sawa na hii aya katika Qur'an, na hii yazidisha kutilia nguvu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na haki ambayo haikupinga yale waliokuwa nayo mitume kabla yake. Sasa huyu bwana alipokuwa yuwazungumza hizi habari anzitoa wapi? Katika Qur'an? La, ni katika Israiliyat, ni mambo ambayo wameyaona katika vitabu vyao, na Mtume sallam akamkiri. Kwa chochote ambacho Uislamu umekiri na kukikubali, basi hicho kitabakia kuwa nini? Ni haki. Kigawanyo cha kwanza kimeeleweka. Tayeb. Athani, kigawanyo cha pili, ma ankarahu alislam wa shahida bikadhibihi, kuna yale ambayo Uislamu umeyakanusha na kushuhudilia uongo wake, kuwa haya ni uongo, si kweli. Fahuwa batilun, hili litabakia ni batil. Na mimi nitatoa mfano, hata nyie ambao leo ni tarehe ngapi leo? 24 Disemba. Kuna baadhi ya Waislamu kesho watawapongeza wa jamaa kwa itikadi zao chafu walizokuwa nazo, kuzaliwa kwa Mungu wao kama wanavyoitakidi. Hizi habari zimekubaliwa Kiislamu? La, bali Uislamu ulikuja kushuhudia kuwa hizi habari ni uongo, kuwa Isa alayhi salatu wassalam, waliyadhu billah, wasema ni Allah ameshuka akakaa katika tumbo la mwanamke siku alizokaa, kisha akapita, waliyadhu billah, ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira, katika tupu ya mwanamke katoka, akawa mchanga wewe, akakulia pole pole. Allah ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna uluwan kabira. Kisha akaja akashikwa na Mayahudi, akawekwa na miba kwenye kichwa chake, akasulubiwa, akafa siku tatu, ulimwengu hakuna anayeupeleka sababu Allah ankufa, itikadi yao. Kisha akafufuka baada ya siku tatu, kisha akarudi zake kuendelea kufanya kazi yake kama kawaida. Hivi ndivyo wanavyoitakidi hawa majambazi. Kisha juu yake utamwona Muislamu afanya nini? Awapa pongezi kwa itikadi ya kufur kama hii. Haina dhahabat al-uqul ya jamaa. Wakati al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala alikuwa akimuona mnasara afunika macho yake. Kwa nini wafanyie hivyo? Asema nachukia kumwangalia mtu amzulia uongo Mola wake. Umar Khattab radhiyallahu anhu asema ahinu an-nasara wala tadhlimuhum, wadhalilisheni, msiwadhulumu, lakini msikubali. Yani afikia hali mpaka mtu ampongeza mtu kwa itikadi chafu kama hii, na wala hatajali, aendelea tu, aona ni jambo la kawaida tu.
Waweza kupata mtihani kuwa mtu afanya naye kazi pengine ni mtu mzuri, hana maneno nini, pamoja na kuwa ni mnasara, lakini ikija katika misimamo kama iweka wazi msimamo wako, mimi hili sisherekei. Ushamuona wewe kafiri akinunua mbuzi wa udhiya? Hata siku moja anunua mbuzi wa udhiya yuwachinja siku ya Eid al-Adha, ushamuona? Mbona yeye asimame katika misimamo yake? Wewe Muislamu ambaye uko katika haki huwezi kusimama katika msimamo wako. Almuhim, hizi ni katika hikaya Israiliyat ambazo si za kweli, na Uislamu umekuja ukapinga vikali kabisa. Kwa hizi hazifai. Nitatoa tena mifano mshangae, kwenye vitabu vyao mifano hii iko. Nitaeleza tu Kiswahili. Mimi sina hapa nasi ya Biblia hapa nikawasomea kwa Kiswahili, sina. Ningekuwa nao ningewasomea. Lakini kuna ya Kiarabu hapa. Wasema kuhusu Nuh alayhi salatu wassalam, qala wabtada Nuh yakunu fallahan. Nuh alikuwa wasema ni mkulima, akapanda mizabibu, washariba min alkhamri, kisha akanwa pombe akalewa. Mtume wa Allah akalewa, fasakir, akawa mlevi, yani amelewa hajijui. Wataarra dakhila khabaihi, kisha kwa kuwa amelewa hajielewi, waliyadhu billah, ndani ya khema lake akabaki uchi. Elewa, akabaki uchi. Mtume wa Allah wazungumzwa kwenye vitabu vyao. Fa absara Ham abu Kan'an aurata abihi, Ham ambaye ni baba wa kina Kan'an akaona uchi wa babake. Wa akhbara akhawayhi kharijan, kisha akatoka akamwambia wenzake, bwana nimemuona mzee hivi na hivi. Babake nani? Nuh. Nuh akamlaani yeye na kizazi chake. Mmoja kizazi chake nani? Waafrika. Wasema hivyo. Ndio Waafrika hamuendelee, mlaaniwa nyinyi na babu yenu. Si msemaelewa? Mbona si wao? Angalia vile vituko wanavyovitunga. Sasa kama hili, yani hata akili timamu ya kubali. So, kuna habari ambazo hazina ukweli wowote ndani yake. Hizi kama hizi zarudishwa. Uislamu umekataa. Kwa nini awalani kizazi chake wakati hawajafanya chochote? Wamemfanya nini yani mpaka awalani? Na huu ni mtume wa Allah Nuh alayhi salatu wassalam. Hizi habari za uongo bila hata ya kuchunguza. Uongo mtupu, kwa sababu haulingani na utukufu wa nani? Wa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Nitawapa mfano mwingine. Yaquluna an Lut alayhi salatu wassalam, wao kuhusu Lut alayhi salatu wassalam walipomalizwa kuangamizwa jamaa zake, wasakana fil jabal wabnatahu ma'ahu, akaishi kwenye jabali pamoja na binti zake wawili. Wale binti zake wawili anaishi na wao. Tayeb, akaishi na wao. Waqalat al-bikr lis-saghira, yule binti mkubwa akamwambia mdogo wake, abuna qad shakha, baba yetu ashakuwa mtu mzima. Walaysa fil ardi rajul liyadkhula alaina kaadati kulli al-ard, na hakuna mwanamume ambaye atatuingilia sisi ili tuweze kupata kizazi kama wanavyopata kawaida inavyoeleweka binadamu wanavyozaana. Kwa hivyo halumma nasqi abana khamran wanattaji'u ma'ahu, wallahi iko katika vitabu vyao, tumnyweshe baba yetu pombe alewe kisha tulale naye. Lut mtume wa Allah alayhi salatu wasallam wasema maneno kama haya, asema fanuhi min abina naslan, ili tupate kuhuisha na baba yetu kizazi, bimaana kuzaliwe watoto baina ya baba na binti. Sallallahu alaihi. Fasaqata abahuma khamran fi tilka al-layla, wakamnywesha baba yao pombe siku ile, mtume wa Allah. Wadakhalat al-bikr, akaingia yule mkubwa yule. Wattaja'at ma'a abiha, akalala na baba yake.
Walam ya'lam biittija'iha wala biqiyamiha, ati baba yao hakujua. Hii ndio kumtetea hii sasa. Hakuwa hajua kwa sababu alikuwa amelewa, wala hakujua kama amelala na binti yake. Siku ya pili yule mkubwa akamwambia mdogo, inni qad ittaja'tu al-bariha ma'a abi, mimi jana nililala na baba. Binti amwambia dada yake mdogo, nusqihi khamran al-laylata aidan, na leo pia tumpe pombe. Kwa nini? Fadkhuli wattaji'i ma'ahu, sasa ni wewe ingia. Na'udhu billah, ili tupate kizazi. Wakampa tena pombe usiku wa pili, yule mdogo akaingia akalala na baba yake. Fahabalat ibnata Lut min abihima, binti zake Lut wawili wakabeba ujauzito kutokamana na baba yao Lut. Elewa kikisa ukionaje? Ndio dini yao. Merry Christmas ndio dini yao hii. Ni kwenye vitabu vyao wameandika habari ndio hizi, au mnaoambia maneno ya kufru. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi, hawa ni watu Allah amewaongoza. Allah ndiye aliyewaongoza. Tuamrishwa sisi, amrishwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam afuate. Huu ndio uongofu. Kama ni uongofu, ni uongofu, si uongofu. Uongofu ni ule aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala, si haya. Haya ni ya uongo. Haiwezekani sisi mtume wetu sallam aambiwa awaige wale kwa ule uongofu Allah aliwapa, iwe kuna mambo kama haya ya uchafu. Haiwezekani. Hawana mitume hilo jambo kabisa. Kwa hiyo ni katika uongo, sijui kafiri gani aliuingiza ndani ya vitabu. Na mfano wake kuna nyingine kubwa zaidi. Nitaje? Aya. Yote haya katika vitabu vyao. Wasema Yaqub alayhi salatu wassalam, Yaqub ambaye ni baba yake nani? Yusuf na ndugu zake. Yaqub alipigana miereka na bwana mmoja kuanzia usiku mpaka alfajiri, waminyana tu, minyana minyana, waminyana waminyana, wakaminyana wakaminyana, kuminyana. Yule bwana alivyoona Yaqubu yuanza kumshinda, akamtoa paja, sijui kama nini, akamfutua hivi ama akamfinya hivi, akamwambia niwache. Yule bwana amwambia Yaqub, niwache bwana, alfajiri anza kupambauka hii, hata kukimbia. Faqala la utliquk, mimi sikuachi wewe, twende, kama utonibariki mimi sikuachi. Unajua pigana nani? Ngoja usikie. Akamwambia masmuk, wewe waitwa nani? Qala Yaqub. Qala la yud'a ismuka fima ba'du Yaqub bal Israil. Kuanzia sasa uitwe tena Yaqub, wewe utabadilika utaitwa nani? Israil. Liannaka jahadta ma'a Allah, kwa sababu umepigana na Allah usiku mzima, tena ukawa waweza kupigana na hakukushinda. Na'udhu billahi min al-kufr. Hizi katika Israiliyat. Sasa hii mifano na mingi mingine, lakini yatosha. Hii mifano yatosha. Lakini kuna kufuru nyingine nyingi ziko. Tukwamie hapo. Ma ankarahu al-islam wa shahida bikadhibihi fahuwa batil. Hizi ni aina ya pili. Huu ni uongo wote, batil. Athalithu ma lam yuqirrahu al-islam wa lam yunkirhu. Kuna habari za al-Israiliyat Uislamu haukuunga wala haukupinga, haukuziunga mkono wala haukuzipinga. Fayajibu tawaqufu fihi, hapa ni wajib kutawaqaf, uziwacha vile vile zilivyo. Lima rawahu al-Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala كان أهل الكتاب يقرؤون التوراة بالعبرانية.
Ahlul kitab walikuwa wakisoma Taurat kwa lugha ya Kiyahudi Ibrania. Wayufassirunaha bilarabiyyati li ahli alislam, kisha wafasiria kwa lugha ya Kiarabu Waislamu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tusaddiqu ahla alkitabi wala tukadhibuhum, msiwasadikishe ahlul kitab wala msiwakadhibishe. Msiwasadikishe kwa sababu waweza kuwa wasema uongo, na msiwakadhibishe kwa sababu yawezekana kuwa kile anachokizungumza nini ni kweli. Waqulu, na nyinyi semeni, amanna billadhi unzila ilaina wa unzila ilaykum, sisi tuamini kile tulichoteremshiwa sisi na mlichoteremshiwa nyinyi, kile Allah alichokiteremsha kwa Musa tumekiamini. Ama hizi hatuwezi kuwaambia ni kweli ni uongo, wacha hivyo hivyo. Al-aya. ولكن التحدث بها بهذا النوع جائز إذا لم يخش محذور. الشيخ ابن عثيمين akasema lakini aina hii ikiwa hatuogopei ndani yake makosa kutokea ama jambo ambalo ni la makosa kutokea kisheria, haina neno kuhadithia watu nacho. Liqauli nabii sallam ballighu anni walau aya wahadithu an bani israila wala haraj ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Kwa hiyo hapa tukapewa ruhusa na Mtume sallam, hadithu an bani Israila wala haraj. Na hii ni dalili ya kuwa Israiliyat ambazo hazipingani na dini yetu, ambazo yani kwa mfano ili zile ambazo Uislamu umekiri na kuzikubali, au katika hili ambalo hatusadikishi wala kukadhibishi, lakini ukiangalia waona kuwa hii yalingana na maadili ya Kiislamu, la bas, ukiwa mtu utaeleza. Na hapa ndio utaona katika Qasasul Anbiya jambo kama hili latokea. Kwa mfano yani ukisoma katika Qasasul Anbiya kuna baadhi ya tafasir ambazo wamezitaja salaf kama kuhusu nyoka na kumghuri Adam kuwa Iblis aliingia ndani ya nyoka. Hii ni katika Israiliyat, lakini anataja Ibn Abbas radhiyallahu anhuma istinasan, na sio kuwa hizi habari ndio zategemewa, istinasan wataja hizi habari. Kadhalika yani kuna baadhi ya qasas ambazo zimetajwa katika Qur'an kisha sababu yake ikawa iko katika Israiliyat, ikaeleza kuwa sababu ya kisa hiki ni jambo fulani, kisha ikatajwa. Kwa mfano kisa cha Baqara katika surat al-Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza kile kisa, lakini haikutajwa pale sababu ya kile kisa nini. Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, moja kwa moja imeanza. Lakini utapata katika Israiliyat kuwa ilikuwa, kwa mfano sisi tutajiwa katika mfasirini kuwa ni mtu amemua ami yake, lakini yule aliyeuza ng'ombe kwa mfano katika Israiliyat wao wataja kuwa alikuwa ni kijana ambaye ni mtiifu kwa mama yake. Hii ilikuwa ilienda kinyume na sheria ya Kiislamu. Mama yake akamwambia nenda akamuuze huyu ng'ombe kwa bei fulani. Alivyokwenda hakupata ile bei, akarudi naye nyumbani. Ikawa yuenda naye mpaka mwisho, kumbe huyo ng'ombe ndio yuaje yuwa yule ambaye ana sifa za wale Banu Israili walivyoamrishwa kuchinja ng'ombe. Akamuuza kwa kiasi cha kujazwa ngozi yake dhahabu, na hii ni jaza ya wema wake kwa mzazi wake. Mfano hili latajwa kisa kama hiki cha tajwa, hiki hakipingani na sheria ya Kiislamu. Yawezekana. Au kisa cha wale watu watatu waliorithi mali, wakamtuma mmoja wao kwenda kununua chakula. Kaenda kununua chakula, wale wawili wakasema, yule bwana tungemuua tugawanye mimi na wewe mali, kwa akija bwana tumulie mbali, ushapanga njama. Kweli yule bwana akija, wakamvamia wakamuua, kisha wakala kile chakula. Kumbe yule pia kwa kule afikiria, asema kwa nini siwaue wale wawili mbakie peke yangu, acha nijaze chakula sumu. Akajaza sumu kwenye chakula yeye. Akifika huku jamaa baada ya kumua wakapiga kile chakula, wao pia wakafa. Kuna mtu ampata. Sasa natija hapa wapata kuwa tamaa kitu kibaya sana. Kwani dini yetu isemi kuwa ni tamaa kitu kibaya? Kitu Vibaya. Angalia tamaa wapelekea wapi, wote wankosa. Mfano kisa kama hiki istinasan aweza kutaja mtu la bas, ikiwa ni katika khabar za Banu Israili. So Israiliyat ndio utaona katika baadhi ya vitabu vya ulama wakitaja visa kama hivi katika tafasir za Qur'an. Hasa mtu usiruke tu kwa mbona ataja Israiliyat huyu, wana vidhibiti ambao vimetaja na tukivizungumzia itakuwa mambo marefu. Wa amma su'alu ahli alkitabi an shay'in min umuri ad-din fa innahu haram. Ama kuwauliza ahli alkitab katika jambo lolote la dini haram, haijuzu. Dini yao muharraf, utakia nini? Lima rawahu al-Imam Ahmad an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tasalu ahla alkitabi an shay'in. Mtume sallallahu alayhi wasallam, msiwaulize ahli alkitab chochote. Fa innahum lam yahdukum waqad dhallu, au afwan, fa innahum lan yahdukum waqad dhallu, hawawezi kuwaongoza nyinyi wakati wao washapotea. Waongoze nyinyi katika lipi? Mwanzo wangeanza yeye kuwa Muislamu, sababu ampotea, wamuulize nini? Yani hii ni kama umepotea njia hivi na mwenzako pia amepotea, kisha umuulize njia iko wapi? Mfano njia mvipi bwana? Ye mwenyewe ampotea, akuelekeze wewe wapi? Fa innakum imma an tusaddiqu bibatil, mkiwauliza imma mtasadikisha jambo ambalo la batil, au tukadhibu bihaqqin, au mkakadhibisha jambo ambalo ni haki. Wa innahu law kana Musa hayyan baina adhhurikum ay bainakum ma halla lahu illa an yattabi'ani. Wacha wao, hata Musa leo asema Mtume sallam angelikuwa hai, angelikuwa hana nafasi isipokuwa lazima anifuate mimi. Sababu sasa ni wakati wa sheria Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tayib, maulama walikuwa na mawaqif mbalimbali katika suala hili ambalo wametaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Kuna wale ambao walitaja hizi Israiliyat pamoja na isnad. Naweza kuona katika isnad yaishia kwa masahaba. So masahaba wako ambao walichukua kutoka kwa Banu Israili hizi Israiliyat. Na hii ni kuonyesha hili jambo kwa si mutlaqan kuwa halijuzu. Kama ingelikuwa mutlaqan halijuzu, Mtume sallam asingesema wahadithu an bani Israil wala haraj. Kwa hiyo kwa vile vidhibiti ambavyo tumevitaja, baadhi ya ulama wataja vidhibiti vya kupokea au kukubali hizi Israiliyat, kama Al-Imam At-Tabari rahmatullahi ta'ala alayhi ataja dhawabit. Katika dhawabit alizozitaja muwafaqatu kitabillah, ile kisa katika Israiliyat kwa mfano kiwe kitaafikiana na kitabu cha Allah, bimaana kisije kisa kikapinga kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, iki moja kwa moja kitakataliwa. Kadhalika an la yadfa' al-khabar al-israili khabarun 'an al-ma'sum, kwa isiwe ile khabar unaoitoa kwa Banu Israil ikawa itapelekea eti kupinga kile kilichopokelewa kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa isiwe kilipokewa kutoka kwa Mtume sallam chapingana na hiki kisa au kile kilichopokelewa kutoka katika hizi Israiliyat, hapo itakataliwa. Kadhalika an yakuna tafsiruha muwafiqan lilughati al-arab, iwe tafsiri yake yaafikiana na lugha ya Kiarabu, lugha ya Waarabu. Wakataja pia katika dhawabit an yatatabaa alayhi qawlu as-sahabati wat-tabi'in, iwe ile Israili katika Israiliyat wameitaja na wakafuatana katika kuitaja masahaba au tabi'in. Kwa Israiliyat si kuwa eti ni leo, la, zilikuwepo tangu wakati huo. Khamisan an yakuna min al-umuri al-mumkina wa laysa al-mustahila, hiyo ni katika yale mambo yanayowezekana, sio mambo ambayo ni mustahila. Nitawaeleza mambo mustahila kama inna fiha qauman jabbarin. Jamaa wakataja katika Israiliyat wale mabwana wale jabbarin waliokuwa ndani ya ardhi al-muqaddasa, walikuwa mijitu mikubwa, wale 12 naqiba. Musa aliwatuma, nendeni mkachungulie mkaone wako vipi wale watu kabla mjapigana nao.
Mmoja katika wale akaona, akawachukua akawatia mfukoni. Eti amechukua watu 12 akawakamata hivi akawatia mfukoni kisha akaenda nao. Ha? Atakuwa mkubwa vipi huyo mtu? Sasa habari kama hizi ni mustahila vipi yani? Ama waweza kupata kisa cha yule nani sijui bin Unuq, eti alikuwa ni mkubwa kiasi cha kuwa nyama yake aidunga kwenye kijiti kisha achoma kwenye jua, ikishaiva hiyo ichukue hiyo ila. Salala jamaa, habari kama hizi mustahila, haiwezekani. Sasa ikiwa habari kama hizo mustahila, hii tayari ishakosa nini? Kidhibiti katika vile vidhibiti muhimu ambavyo vitakana vipatikane hapo. Kwa hivyo iafikiane na kitabu cha Allah, isiwe Mtume sallam ameipinga habari kama ile. Ikiwa ameipinga Mtume sallam basi haitokubaliwa. Kisha almuwafiqa li lughati al-arab, hiyo itafikiana lugha ya Kiarabu. Kisha masahaba au tabi'in wao wamefuatana katika kutaja kile kisa, kimetajwa na wengi katika masahaba wamefuatana katika kutaja. Kisha iwe ni katika mambo ambayo ni mumkina walaysa almustahila, isiwe ni katika mambo ambayo ni mustahila, sababu waweza kupata katika Israiliyat mambo ambayo ni mustahila yametajwa katika sehemu kama hii, kama haya tuliyotaja ya hawa watu wakubwa mpaka watia wenzao mfukoni. Ndiye mkubwa kiasi cha kuwa chukua jamaa watia mfukoni hivi akienda nao hata habari nao hana. Ama yochoma nyama kwenye jua, akitembea kwenye bahari, ile bahari yafika kwenye nini? Kwenye jicho lake la mguu. Hata ikawa iko sehemu gani ya bahari na kina kirefu, ya kikanyaga hivi yaingia tu mpaka kwenye jicho lake la mguu. Mkubwa kiasi gani huyo mtu? Ati kulikuwa na mtu yuko hivyo wakati wa Nuh. Sasa ile adhabu ilivyoshuka, yale maji yote yalikuja hakumfikia kokote, alisevu sababu alikuwa mkubwa. Hakuna kitu kama hicho, uongo mtupu. Allahu musta'an. Ha ni kwa kifupi yanayofungamana na al-Israiliyat. Kwa ukisikia Israiliyat basi kidogo katika habari zake yani ni hizo, zile walizozitaja ulama kuhusu habari za Banu Israili. Na kuna risala nafikiri kama sikukosea nzuri, sikumbuki mwandishi, iko maktaba, risala nzima yazungumzia kuhusu Israiliyat. Kwa mtu ambaye anataka kuingia kutaamak aweza kurejelea, lakini haya ni kwa ufupi. Sheikh Ibn Uthaymeen ameyataja haya pia kwa ufupi katika kitabu chake Usulun fi Tafsir. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.